Ndugu wananchi, kwa majina naitwa John Seka. Mimi ni wakili kiongozi kwenye kesi namba 21692 ambayo ni shauri la kikatiba linalohusiana na malalamiko ya kuenguliwa kwenye mchakato au kinyang'anyiro cha uchaguzi cha ndugu Luhaga Joelson Mpina ambaye ni mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo. Niko pia na wakili Edson Kilatu ambaye tunashirikiana naye pamoja na jopo la mawakili wengine kwenye kesi hii. Kimsingi tunaleta mbele yenu maelezo ya kile ambacho kimejiri leo mara baada ya usikilizwaji wa kesi siku ya leo. Siku ya leo Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Tanzania Dodoma imesikiliza shauri ambalo lilikuwa linakuja leo kwa ajili ya kutajwa ili kuweka mchakato wa namna ambavyo shauri hili litasikilizwa. Leo tulikuja mahakamani kwa njia ya mtandao kujadiliana namna gani bora shauri hili litaendeshwa. Na hii inatokana na kwamba mahakama ilikuwa imetoa maelekezo kabla ya leo kwamba serikali itoe majibu jana kuhusiana na kile ambacho tumekilalamikia kwenye shauri hili. Ningependa kuwafahamisha kwamba serikali ilifanya majibu yake jana na ikawasilisha na ikatutumia majibu hayo, na baada ya sisi kuyapitia tulienda mahakamani na kuieleza mahakama na kukiri kwamba kweli tumepokea majibu ya serikali. Kwenye majibu hayo ya serikali, serikali iliweka pia pingamizi la awali la kisheria ambalo ilikuwa inataka mahakama ilisikilize kabla ya kuamua kesi ya msingi. Hata hivyo, baada ya kuingia mahakamani na kujadiliana na mahakama na mawakili wa serikali, serikali iliamua kuondoa pingamizi hilo na kufanya sasa shauri hili lisikilizwe kwenye mambo ya msingi yale ambayo tunayalalamikia. Mahakama baada ya kutafakari kwa kina iliona ipo haja ya shauri hili kusikilizwa kwa haraka. Kwa hiyo imeamua kutoa siku chache chache kwa ajili ya kuweka majibizano ya kisheria kwa njia ya maandishi. Sisi kama waleta maombi ambao pia ni walalamikaji tumepewa siku 2 mpaka siku ya Ijumaa ya mwezi huu, ya wiki hii, ili kuweza kuandaa majibu yetu toshelevu ya malalamiko ambayo tumepeleka mbele ya mahakama. Mahakama pia imeagiza serikali ndani ya siku 2, kwa maana ya Jumamosi na Jumapili, na wao waandae majibu yao na majibu hayo yawasilishwe Dodoma. Baada ya pande zote mbili kujibizana kwa maandishi, mahakama imeagiza kwamba pande zote mbili tukutane Dodoma Mahakama Kuu, Masijala Kuu saa 8 mchana ili kuweza kutoa maelezo ya nyongeza kama yapo kuhusiana na malalamiko ya upande wetu na majibu kutoka serikalini. Lakini tunaamini pia mahakama imeweka siku hiyo ya Jumatatu ili na yenyewe ipate muda wa kupitia malalamiko yetu na majibu ya serikali kabla ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo tarehe 8 saa 8 mchana tutakutana Dodoma kwa ajili ya kuieleza mahakama, lakini pia kama mahakama ina maswali kutokana na hoja tulizoainisha, basi tuwape majibu ya nini ambacho ni msingi wa malalamiko, ili na wao waweze kutuelewa na kuelewa msingi au usuli wa shauri hili na kufanya maamuzi ya haki ambayo tunaamini yatarudisha jina la ndugu yetu Luhaga Joelson Mpina kama mgombea wa kinyang'anyiro cha urais kupitia ACT Wazalendo.
Tunachokitaka ni tume ipokee fomu Za Mheshimiwa Luhaga Mpina ambaye ni mteuliwa wa chama cha ACT Wazalendo kugombea nafasi ya kiti cha urais na imrejeshe kwenye mchakato. Tuna imani na hoja zetu, tunaamini zina nguvu na ni sahihi. Kwa wakati huu tunaendelea kama chama na michakato mingine yote ya uchaguzi ngazi ya majimbo, wanaogombea ubunge, wanaogombea udiwani, wanaendelea na kampeni na tunaendelea kuwasisitiza wawe imara na waendelee kwa kampeni kwa kujiamini kabisa. Kama tulivyosema siku zote, tunapambana tukishiriki na tunashiriki tukipambana.